Mr. Kuni, nitafanya vipi ndiposa niweze kuongeza urefu wa kuni yangu? Nimejaribu mazee, kuna dem nilichapa kuni juzi. Ai, huyu dem ni kama hakuridhika. Yaani aliniangalia hivi ni kama alinidharau. Mi naogopa kuchapana kuni juu kuni yangu ni ndogo. Sasa naogopa aibu. Mi hunyonga tu sababu naogopa kukatia dem, sababu akiona hii kuni yangu atanidharau. Bro, unajua kuna wakati nilitengeneza video nikasema urefu wa kuni, ufupi wa kuni, it doesn't matter. Size does not matter. What matters ni the game players. Yes. Lakini kuna njia ambayo unaweza ongeza urefu wa kuni yako naturally, urefu wa kama half an inch ama 1 inch to the maximum. Yes. Na ni mbinu gani hiyo ambayo unaweza tumia? Kabla tuendelee, finya hiyo subscribe, finya hiyo notification, finya hiyo like kama video iko sawa. Na kama una swali ambalo ungependa kuuliza, andika hapo kwenye comment. Nitageuza comment yako kukua content yangu, au sio? Thank you so much for always supporting my YouTube channel. Nina appreciate tu sana. Na kama video iko sawa, una feel hii video iko informative, tafadhali share. Share na watch this video till end, sababu wewe mtazamaji wangu, hii video iko very important kwako. Yes, na nitakusihi tafadhali my brother, don't do anything artificial. Kama nilivyoanza nikisema, size is not the problem. The problem is the game players. Unajua unaweza kuwa na kuni ndogo, lakini kuna ile design ambayo unaweza weka dem, ile style unaweza weka dem na ukamridhisha na hiyo kuni yako ndogo. Lakini kwa vile mmeinsist sana mnataka kurefusha kuni, nitakupatia mbinu ya kuweza kurefusha hiyo kuni naturally, ambayo haitakuwa na side effect maishani. Ni kitu ambayo utafanya, maumivu itakuwa ya kwanza kwa vile haujazoea, lakini itakuwa ni kitu ambayo iko natural. Kama kawaida ukienda exercise siku ya kwanza lazima kukuwe na maumivu baadaye, au sio? So jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya mwanaume, chemsha maji ya warm, maji yakuwe warm, isikuwe ile moto ambayo itakuchoma, ikuwe kati kati pale, sio ile ya kuosha mtoto, bali ikuwe imepita ya kuosha mtoto kidogo, na isikuwe ile ya moto ya kuchoma. Sawa, hapo katikati. Nadhani unaelewa, nadhani unajua ni maji kiwango kiasi gani ambayo unaweza tia iweze kukupatia ile experiment ambayo unataka ufanye. Tafuta massage oil, ukuwe na kitambaa ambacho mostly mimi husema face towel cha cotton. Naam, mkono yako ikuwe umeifanyia scrub, mkono iko soft. Usianze kujigwara na mkono ambayo iko rough. Sasa badala ya kujipatia kitu ambayo ninataka kukuambia, unaanza kujipatia maumivu. Ukishapata maji ya warm, beseni, massage oil, kile kitambaa, ingia kule kwa bafu kama uko na watu kwa nyumba. Lakini kama uko solo, nyumba ni yako. And maybe kama uko na dem yako, nyumba ni yenu. Yes, and it will be more romantic and more beautiful ukiwa pale na dem akufanyie hizi vitu. Akikufanyia haya mambo, inakuwa tamu zaidi. Unajua ni kwa nini? Sababu wakati dem atashika ile kuni ina steady.
Sasa unajua wakati ina steady akivuruta hivi inakuwa una feel mzuri. Raha na uchungu kidogo. Of course, nothing comes easy. This is what you're supposed to do. Ukishatia maji pale kwa beseni ya warm, ambayo si baridi, lakini maji ya joto, ile joto ya juu kidogo, si ile moto, pale katikati nilivyokuelezea, unachuchumaa pale kwa besheni ama kando ya besheni, yale maji unachota ukimwagilia kwa kuni, unachota ukimwagilia kwa kuni. Kama uko peke yako, ukiendelea kumwagilia hivyo, hii kuni itasimama. Sababu ya mimi kukuambia uweke ile maji ya joto ni hii kuni iweze kusimama. So wakati unamwagilia, unamwagilia ukipull, unamwagilia unavuruta, unamwagilia unavuruta, lakini usivurute ukijitia maumivu, usivurute kwa nguvu. Of course hauwezi vuruta kwa nguvu juu ni kitu utaumia. So vuruta kwa kiwango ambacho hauumii. Vuruta, wekelea maji ya warm, vuruta, wekelea maji ya warm, vuruta. Mpaka uhisi kuwa kuna kama maumivu fulani unaanza kuhisi. Yes. Alafu chukua massage oil. Sasa anza kumassage ile kuni ukivuruta, una massage unavuruta, una massage ukivuruta. Juu of course imesimama, so una massage ukivuruta. Yani this is what you are supposed to do. Kuni ndio hii. Kama kuni ni hii, una massage ukipeleka hivi. Unafanya hivi. Una massage ukivuruta mbele, una massage unaivuruta mbele, una massage unavuruta mbele, Unaimassage ukivuruta mbele, usirudishe nyuma. Unashika hapa, unaanzia huku nyuma ukirudi mbele, unaanzia nyuma ukirudi mbele, unaanzia nyuma ukirudi mbele. Usifanye hivi, ati unafanya hivi. You'll be doing nothing. So you are pulling forward, don't push it back. Sawa, pull it forward, pull it forward. Ukifanya hivyo, hayo ni mazoezi. Ukiyafanya kwa wiki moja ama mbili, lazima utaanza kuona tofauti. Lazima kutakuwa na tofauti, sababu hiyo ni natural. Ni veins tu ndio zitakuwa zina stretch kujivuta, zina stretch. So the more unafanya hivyo, the more hizi mishipa za mwili wako ama mishipa za ile kuni zinazoea kujivuta mbele, yani zinakuwa na urefu fulani kuwalau hii kuni yako isonge kidogo, unaelewa? Yes. Na the more una massage, the more pia inakuwa kubwa. Yani inaongeza kwa upana kidogo, umeelewa? Yes, ile kumassage inaongeza upana na kupull inaongeza upana pia, sababu wakati una pull kuna pressure inabaki huku mbele, so the more unafanya hivi pressure inajaa hivi kisonga, umeelewa? Yes. Na ifanye kama zoezi la kila siku, zoezi la kila siku before uanze kufanya hiyo experiment, pima kuni yako ujue iko size gani. Ukishapima weka hiyo measurement. Alafu ukishafanya hii kitu for 2 or maybe 3 weeks, then pima. After 1 week pima, after 2 weeks pima, after 3 weeks pima, uone kama kuna tofauti. Of course kutakuwa na tofauti, lakini warning, do not overstretch it. Na itakuwa poa kama uko na madam, sababu madam akikusaidia kufanya hivi inaongeza raha, inaongeza raha. Na isikuwe ni hiyo peke yake ambayo unafanya, pia fanya zoezi, kuruka kamba, sit-ups, press ups, exercise, fanya exercise. And mostly hii kuruka kamba huwa inasaidia sana, hata kukimbia inasaidia. So usikuwe tu una pull, una pull, unaenda kutulia. Una pull, una pull, pia unafanya exercises kusupport. Sawa. That is the natural way that I can advise you to do it. Mimi, I don't know any artificial way to do it. Na hii ni kitu ambayo nakuambia, I've tried it And it's working. It has worked and it's working. And I can assure you, hii kitu ukifanya utakuja nipatie majibu. Ile siku utalima mtu kuni, utakuwa unasikia kuni inafura hivi, atakwambia hii kuni inafura, kuni inafura, kuni imefura, kidogo imefunika nunu yote. Dem ni kupiga tu nduru. Dem ni kupiga tu nduru na utamu, nduru na utamu, sababu ile kichwa vile imefura pale mbele. Unajua wakati unafanya una pull, una push, una pull, una massage, ukipeleka hivi, hii pressure inajaa hapa kwa kichwa. Sasa hii kichwa inanona. I'm giving you secrets. Na usije ukasema ama usije ukaanza kuuliza swali ati nitafanya aje kuni ikue kubwa, ama nitafanya vipi ndio kuni ikue ndefu. Kuma ya mwanamke ni 8 inches deep. The maximum size ya mwanaume inafaa ikue 7.5 ama 8 kama imeenda sana. Na 8 ni kumuumiza sababu yeye mwenyewe ni 8. Kuma ya mwanamke utamu wake ni 2 inches deep. Hakuna mwanaume kuni yake iko 2 inches, 4.5 and above. Unang'ang'ana kuongeza kuni ikue kubwa huko kwa nini? Do it naturally. Mahali itafika iwachie hapo. Usilazimishe. Do not overstretch it. Hii ni mbinu ambayo nimekupatia na ni kitu ambayo haitakuwa na madhara yoyote ukiwa utafuata vile ambavyo nimekuambia. Don't go and do things the opposite alafu seme nilikuambia ufanye. Listen to this video carefully. Kama hujaielewa rudia kuisikiza vizuri. Usifanye vitu ambayo sijasema. Okay? Na see you in my next video. Thank you so much for watching. I love you guys.